Hali gani mwanaspoti mwenzangu, na habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na sare za tawala VPL, Singida United yaikomalia Yanga na kuwapoteza Ajibu na Shishimbi. Simba wajifua Sokoine kukipiga na Mbeya City hapo kesho. Karibu sana. Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama VPL imeendelea leo katika viwanja tofauti tofauti na matokeo ikiwa kama ifuatavyo. Ndanda ikikaribisha Mtibwa wameweza kutoka 0-0 na maana suluhu, na mchezo mwingine ulikuwa kati ya Njombe Mji wakiwakaribisha Mbao FC, nao zimetoka suluhu na maana wakishindwa kufungana goli hata moja. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Kagera ikiwakaribisha Prisons ya Mbeya na mchezo huo umeisha kwa goli 1-1. Na mchezo huo ukitazamiwa na watu wengi sana ilikuwa ni kati ya Yanga na Singida United ambazo nazo zimeweza kutoka 0-0. Mchezo huo uliokuwa ukichezwa katika uwanja wa Namfua mkoani Singida umeshuhudia timu hizo zikishindwa kufungana, lakini ilipofika dakika ya 54 ya mchezo huo katika kipindi cha pili, Singida United walipata goli ambalo lilizua utata.
Mita 10 weka tiki makasi lango la timu ya Yanga, weka mpira ule! Hapana, si goli. Hapana, mwamuzi amekataa. Mwamuzi anasukumwa, akumbuka na kadi ya njano Deus Kaseke. Ulipigwa mpira ule, kona ile ikagongwa kichwa, mpira ule haukuingia ndani ya nyavu, mpira haukuingia ndani ya nyavu, mpira umepita nje na ukatumbukia ndani, ufungaji wa zile nyavu. Na sasa hapa, kama sio kamera hivi na mwamuzi kuwa makini, inaweza kutokea tafrani, na nikawa natahadharisha kwamba nyavu zimechanika, kwa hiyo ilipita nje ukatumbukia ndani ya nyavu. Hey, hey.
Mchezo huo ulishuhudia wachezaji wawili ambao ni maarufu, Ibrahim Ajibu akikabwa sana na hivyo kukosa mbinu za kuweza kuitoka ngome ya Singida United.
Kongole kwa
Wakati huo huo kiungo Papy Kabamba Shishimbi naye akikosa kabisa zile mbinu zake alizokuwa akizionyesha katika michezo mbalimbali na hivyo kushindwa kufurukuta katika mchezo huo kabisa kabisa. Na mipira mingi alikuwa akicheza ilikuwa ikiondolewa na au ikichezwa na mabeki wa timu ya Singida United katika mchezo huo. Hadi mwisho wa mchezo matokeo ilikuwa ni 0-0. Lakini Yanga ikionekana kushindwa kuzidiwa mchezo. Hadi mchezo unakwisha, Singida United ilikuwa ikiongoza kwa kupiga mashuti langoni mashuti 8 na Yanga ikipiga mashuti 4 tu langoni mwa Singida United. Wakati Singida United ikipiga mashuti ambayo kulenga lango 4 na Yanga ikipiga mashuti 3 tu. Hadi mwisho wa mchezo umiliki wa mpira ulionyesha kwamba Singida United iliongoza kwa asilimia 57 na Yanga asilimia 53. Baada ya matokeo ya leo ya michezo hiyo ya VPL, msimamo umekuwa kama ifuatavyo: Yanga akiwa anaongoza akiwa na pointi 17 na Mtibwa akiwa na pointi 17, zikiwa tofautiana tu katika uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, na Singida United nayo ikishika nafasi ya 6 ikiwa na pointi zake 14. Na tukiangalia upande wa mwisho kabisa kule kuna timu ya Njombe ikiwa nafasi ya 14, 15 Stand United na 16 ni Ruvu Shooting. Ruvu Shooting sasa inacheza na Azam FC ambapo endapo itashinda mchezo huu wa leo itafikisha pointi 8 na kuweza kutoka katika janga hilo la mstari mwekundu. Timu ya Simba leo imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya ili kujiwinda na mchezo wake dhidi ya Mbeya City hapo kesho. Uwanja huo huwa mgumu sana kwa timu ya Simba kushinda. Mara nyingi kutoka draw ama kupata sare, lakini mara nyingi uwanja huo huwa mgumu zaidi. Na safari hii kocha wa Simba Joseph Marius Omog yeye amesema kwamba safari hii anataka kuhakikisha kwamba anatoka na pointi 6 katika uwanja huo. Sasa tuone itakuwaje. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye.